Al Khair Online TV.
Tutatua pale kwa siku hizo ambayo itakuwa ni wiki hii inayokuja mbele yetu. Itakuwa tarehe hizo sawa na siku ya Alhamisi, inshallah tutakuwa Tanga, na Ijumaa tutasali msikiti unaitwa Kizara, msikiti wa miaka mingi maarufu. Lakini pia Jumamosi tutakuwa kijiji cha Kwerushega, na Jumapili pia patakuwa pana hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo niseme kwa wale watu ambao wapo kule ni vizuri wakajitokeza kwa wingi, kwa sababu hii safu unaoiona hapa, kama Allah atatia taufiki, maana sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake, ila sisi tunachotakiwa ni kutia mania makubwa makubwa ya kheri, kwa sababu nia tu tunalipwa. Niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ni bora kuliko hata tendo. Tendo waweza ukalifanya ukaharibu ukatia na ria. Ndio maana kila mwisho wa amali njema huleta istighfari. Ikiisha sala unaweza wasafa, maanake pengine uliharibu. Kwa hiyo miongoni mwa nia ambayo tumeitia ndani yake ni kwenda kutembelea huko na kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutoa ujumbe katika hutuba za Ijumaa za huko. Kwa hiyo huko kuna watu wengi, kuna watu wako Mlalo na mashekhe ni vipenzi vyao Mlola, lakini pia kuna misikiti mikubwa, iko Shoto mjini pale pia, na wao inshallah wakikonfirm mapema kwa siku ambazo zipo, basi mashekhe wapo, nikiwa miongoni mwao nami. Sisi tunachosema la nuridu minkum ayi jazaan, hatuhitaji mtutilie mafuta, hilo hatuhitaji. Hatuhitaji mtugharamikie usafiri, hatuhitaji. Kharajna fi sabilillahi bi amwalina wa anfusina, tumetoka na mali zetu na nafsi zetu naqdan. Huu muda tunataka kumuuzia Allah. Sa inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna anna sil'ata Allahi ghalia. Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini mali zao na nafsi zao awalipe pepo. Mali na nafsi ni kitu muhimu sana. Kilugha jambo likitangulizwa huwa muhimu zaidi kuliko linalofuatia katika tafsiri. Lakini utakuta mali na nafsi vinalingana. Baadhi ya aya zimetanguliza mali, zingine zimetanguliza nafsi. Kama hapa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum, nafsi imetangulizwa. Lakini ukija kule hal adullukum ala tijara, ikaja bi amwalikum wa anfusikum, hapa mali ikatangulizwa ikacheleweshwa nafsi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika awamu vinaendana hivi, lazima tumkopeshe yeye Allah. Na mwenyewe kishasema katika hadithi kudusi, pepo mpepo yangu, mali zenu zangu, basi nunueni pepo yangu kwa mali zenu. Tutakwenda kule, maudhui mbalimbali zitazungumzwa, lakini mbali ya hivyo pia tuna watu mahir ala alquran, makari qurra wamo, lakini pia tunaye na mtu mtamu sana Sheikh Omar Muhia, tutakuwa naye kule. Kwa hiyo kilima changu tu ni kuarifisha kwamba tutakwenda na inshallah kheri, hatuendi kufanya biashara, ila kweli tutafanya biashara ya kumkopesha Allah muda wetu. Tunaomba dua zenu tufike salama na turudi salama, na maneno hayo yakawe sababu ya hidaya na yasafiri ulimwengu mzima, bila kusahau pia kuwaombea dua mafundi mitambo nao, kwa sababu vipindi hivyo watavirusha, vitakwenda mbali duniani pia, na wao Mwenyezi Mungu awatilie taufiki. Sasa kupitia hili lazima kidogo mashekhe watabaruku ambao niko nao, lakini nisiwe mwizi wa fadhila, ni intro tu, ni introduction tu, lakini tunatarajia katika safari hii inshallah mzee wetu ambaye sisi anatulea na tunampenda sana, tusimkose, na si safari na safari zingine nyingi, Shekhe Kipozeo, alhamdulillah tunaye, na shekhe ambaye sijui utampa sifa gani, lakini Othman Michael kabla hajawa Othman Michael kweli alishawahi kumpa mwaliko na hajafanya a wala e. Maneno ninayoyakumbuka, watu ambao hawajui thamani yake, basi mimi naijua, na ninaweza nikasema nao mashehe wengi, lakini mimi nimemweka mbele. Unajua, alihsanu la yabla, wema hauozi.
Nilishaambiwa na mtu tu, bwana, tunaenda kufungua msikiti sehemu, tungeona alipointi tualikie Sheikh Kipozeo. Mimi mwenyewe nasema nitaanzia wapi? Na hizo namba zake zenyewe si shekhe tafuta. Nasema atanielewa kweli? Basi mimi nilimwambia na niliogopa kwamba atanielewa kwa sababu kuna mwenzangu mmoja tunamudiana sana, lakini Mungu amempa pawa ya jina. Nimwambia kuna msikiti shekhe unafunguliwa huko tukaseme. Akanambia shekhe, usiniite tu, bahasha ipo. Mimi mwenyewe nilivunjika moyo, bahasha ipo ihesabiwe. Sasa kwa tension ile nikasema huyu simuwezi, maana yule bwana tunamlea kidini, ataona kumbe Waislamu bwana dini wanataka hela. Sasa je, shekhe mkubwa, maana shekhe kwa yule huyu anaingia labda mara tano. Nikamwambia shekhe, tunaenda pahala, kwa hiyo mazingira yanakuwaje? Nikasema hivi, yeye atakuwa amesahau, hasa watu wakubwa kama nyinyi. Alisema hakuna ukubwa wote shekhe, ukubwa uko wapi? Nilifarijika sana hayo. Hii tawadhu hii sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tokea siku hiyo wallahi nilimpenda haswa. Nikamwambia shekhe, ngapi? Si biashara hii shekhe, we twende tu baraka, twende tu. Sikuamini hiyo hali hiyo.
Sasa tulikuwa nayo.
Anakumbusha Swaimu Gwao, japo Swaimu Gwao sasa hapo hapo ni mshtaki. Mimi nikatoa hutuba na kati siku hiyo nilisikia raha, yani nimetoa hutuba mbele ya Kipozeo. Alafu CD yangu hajairusha bwana. Ilikuwa sijulikani. Ila nakushtakia kwa Sheikh Saimu. Lakini baadaye huyo huyo Swaimu akamwambia wewe ndio ulikuwa siku ile tulikuwa na Sheikh Kipozeo? Akanambia njoo nikurekodi. Pia hii nayo ni juhudi yake sasa nimekupa. Unajua anasema nilimmind lakini sasa hivi naye nampenda. Na tunamuita wali. Na tunamuita wali. Kwa hiyo pia katika msafara huu tutakuwa na Sheikh Anwar Jongo. Na Sheikh Anwar Jongo. Na hapa niseme jambo jingine, si mnajuaga mashehe wapendani, si unajua hivyo? Baadhi, si wote. Lakini hapo hapo nikavuna jambo jingine. Mimi mchokozi kidogo, naambia Sheikh Kipozeo, Sheikh, katika safari hii kuna mtu mmoja hivi aitwa Sheikh Anwar Jongo, unasemaje? Wallahi alichosema, huyo rafiki yangu kweli kweli huyo, kila mtu rafiki yake. Basi nilimpigia muda ule ule Sheikh Anwar Jongo. Nikamwambia Sheikh Kipozeo akupa sifa nyingi za urafiki. Ah, huyo mtu wangu huyo, naye akafurahi kweli kweli. Kwa hiyo tutaenda nao kwa mapenzi makubwa kweli kweli. Kwa mapenzi makubwa tutaenda nao na Sheikh Dimoso ndani yake. Sasa hapo kwa Dimoso hapa watu wote wameingia hapa, Sheikh Kipozeo kanyamaza. Hivyo ingia Dimoso, tunaambia umemuona Dimoso huyo. Walikumbatiana karibia dakika kadhaa. Ndio sifa ya Mtume, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpa mtu mkono hamwachii mpaka amwachie yeye.
Mashallah, mashallah,
Mimi nasoma na huu ndio ushehe wenyewe sasa. Furaha ya hali ya juu. Yaani hata kama hatujaenda tayari furaha ishapatikana. Sasa na mimi kwa sababu nitakuwa kiongozi wa safari mpaka hapa naona safari yangu haitokuwa na taabu.
mashallah.
Sasa Sheikh Saimu nipangie sasa, si maiki niende kwa nani? Kwa hiyo katika safari yetu ilikuwepo yule Ankoidi twende naye, lakini maal asafi shadidi yupo Pakistani na anarudi tarehe 27. Tukamwambia mwaka huu tutamwacha. Lakini Ustadh Shafi Shomari yuko Arusha, amesema inshallah kivyovyote atawahi katika hadhara hii ambao alienda na yeye ndo akatupa fikra kwamba shekhe bana tusimwache Sheikh Saidi Kinyogori pamoja na Shekhe nani Sheikh Jongo, huyo pia anapenda wenzi wake. Lakini yuko mdogo wake Sheikh Omar Muhia, Sheikh Ngonyo chuma cha Mkuranga, yeye atatufuata. Sababu tarehe tunaondoka atakuwa na udhuru, lakini inshallah atatufuata. Kwa hiyo patakuwa hapatoshi, ni kheri juu ya kheri.
Unaangalia Alkhair Online TV.